Masalam popote pale ulipo mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa leo ni siku ya pili ya mwezi wa 12 ya mwaka 2024. Nikukaribishe katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, na huu ni wasaa yasemavyo magazeti. Jina langu ni Baraka Kimwaga. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tume kuchunguza ardhi uhamiaji Ngorongoro. Samia ataka wananchi washirikishwe na atoa agizo TAMISEMI. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. Tanzania imara kuikabili ukimwi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2. Kiswahili lugha rasmi EAC. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. Habari picha ikimwonyesha Rais Samia akiwa na viongozi wa kimila pamoja na wananchi wa Ngorongoro pamoja na viongozi wengine. Katika upande wa michezo na burudani, gazeti hili hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Ramovic akomalia stamina ya Yanga, Fadlu aota mataji Simba, Pamba yaitoroka Ken Gold mkiani. Habari picha ikiwaonyesha wachezaji wa Simba wakiwa katika mazoezi ya maandalizi ya mechi zao zijazo. Katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Zitto asema tunawajua waliomteka Abdul Nondo na wamwachie. Adaiwa kutekwa alfajiri kwenye stendi ya Magufuli, polisi walonga. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. Habari nyingine, Samia kuunda tume mbili kuchunguza Ngorongoro. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2. Siku ya ukimwi, serikali yaorodhesha vigingi kutokomeza ukimwi bara pamoja na Zanzibar. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2. Habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akihutubia wananchi wa Ngorongoro pamoja na viongozi wa jamii ya Kimasai. Katika upande wa michezo na burudani, gazeti hili hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, Simba waapa kupambania tatu Algeria, kuifuata CS Constantine Jumatano, na Fadlu afunguka huku wachezaji wakisema ni. Habari hii inaendelea ukurasa wa 23. Mabao 7 kipindi cha kwanza ni ukichaa. Habari hii inaendelea ukurasa wa 21, na nikasema pata nakala yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, Rais Samia kuunda tume mbili sakata la Wamasai ni kuhusu masuala ya ardhi yanayolalamikiwa Ngorongoro na pamoja kuchunguza suala la uhamiaji kwa hiari, asisitiza ushirikishwaji kwa wananchi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. Polisi yaanza ufuatiliaji sakata la Abdul Nondo. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 pia. Biashara ya Tanzania na China yafika dola bilioni 8.78. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. Pata nakala yako ujue ndani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Zuchu atambulisha rasmi jina la albamu yake mpya. Ni jina gani hilo? Pata nakala yako uendelee kusoma gazeti hili ukurasa wa 22. Gazeti la Majira upande wa michezo na burudani, Simba Sports Club wapania kuishangaza CS Constantine. Habari hii inaendelea huko ukurasa wa 21. Kutoa Algeria kimya kimya na wachezaji full mzuka. Samia Fashion Festival yaandika historia Zanzibar. Habari hii inaendelea ndani ya gazeti hili. Ramovic asema Yanga mpya inakuja. Pata nakala yako uweze kujua undani wa taarifa hizi. Gazeti la Uhuru ukweli daima, Rais Samia asema nitaunda timu mbili Ngorongoro. Dkt. Mpango atangaza kupungua maambukizi ya ukimwi nchini. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2. Mwili wa Ndugulile kuagwa leo na Dkt. Samia ataongoza. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. TASAC yang'ara tuzo NBAA. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. Katika upande wa michezo, gazeti hili hili la Uhuru ukweli daima, Man U na Chelsea zatakata England. Habari hii inaendelea ukurasa wa 23. Ramovic asema Yanga Sports Club bado sana. Bado vipi? Pata nakala yako uweze kujua habari hii inaendelea ukurasa wa 23. Gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu inasema kwamba mzigo unaowakabili wenye viti wa mitaa: 1, kesi za mikopo; 2, ulinzi na usalama; lakini 3, migogoro ya ardhi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2 na wa 3. Vinywaji vya sukari sababu ya matatizo ya ini. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema kwamba hivi ndivyo kigogo ACT alivyotekwa. Ni vipi?
Pata nakala yako ufungue ukurasa wa 5 utapata undani wa habari hii. Lakini habari nyingine inasema kwamba mambo yanayochochea maambukizi ya VVU. Habari hii inaendelea ukurasa wa 18. Na gazeti la Mwanasports, kata kiu ya michezo na burudani, habari kubwa inasema Fadlu asema Ramovic ngojeni, afichua mbinu zake na aipa neno Yanga. Habari nyingine inasema combination ya Makambo na Yakuba imeiva. Huu ni kuelekea mchezo wa Tabora United versus Azam Football Club utakaopigwa Disemba 13 majira ya saa 10 jioni. Gabriel majanga matupu Arsenal. Habari hii inaendelea ukurasa wa 18. Rashford kuwekwa sokoni Man United. Habari hii inaendelea ndani ya gazeti hili. Olomi aipaisha Tanzania gofu Afrika. Habari hii inaendelea ndani ya gazeti hili. Rachid Taoussi aziwekea mitego Simba na Yanga. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili. Mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa Mlimani TV, ndio mwisho wa kipengele cha yasemavyo magazeti. Kwa nami Baraka Kimwaga, asante na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri.